Anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy, Chechechele. Oya
Kuna katagongo pale.
Bana nakusema.
Sasa wewe nini sasa?
Sasa cha ajabu nini?
Sasa unaingia mimi niko chooni.
Sasa mimi sitaende chooni ah.
Sasa unakuja kwa mimi nipo ndani ukinichungulia.
Sasa kuna cha ajabu. Mimi naenda na kojoa unakaa unaniangalia.
Sasa wewe hujui, mimi si kakako mimi.
Sasa ukaka huwa vipi?
Hii, na mtu mwingine kai na laana hii.
Lana unazo wewe, ulikujikia ile lishangingi lako ndani. Na
Piga makofi ya mtoto wewe.
jaribu.
Mtu mwingine kai na laana hii.
Kwanza nimeona. Kitu chenyewe hichi, unaanza kujificha ficha. Huyo alokuwa ndani anakuvumilia. Ningekuwa mimi nisingeweza na mimi nivumilie.
Mtu mwingine kai na laana hii.
Anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy, Chechechele. Oya we. Machepere. Anaitwaga nani? Kiboko yao mtani. Huyo Lava Boy. Ukweli hauwezekani. Lava Boy. Ngashtuka mbali pusha na sadari akaliwe mbali Lava Boy mtu hatari akipita tu kama umeme.
Za size dada? Asante. Una juisi za kola?
Ndiyo, zipo.
Samahani, naomba nisaidie.
No, mwanangu. Hivi wewe uvivu utamwacha lini? Eh? Yaani wewe ni mtoto wa kike afu umelala humo ndani, kazi yako unachezea tu laptop. Uvivu tu ndio umekutawala. Wewe unajua saa hizi saa ngapi?
Mama, najisikia vibaya.
Au unajisikia vibaya hujui kama muda wa kupika saa hizi. Afu mbaya zaidi sasa, mdogo wako karibia na shule. Hata kutata chakula hapo umelala tu ndani. Hujui wajibu wako na wewe ni mtoto wa kike. Kwa hivyo ulivyo, hata ndoa mwanangu itakushinda.
Sasa mama, mambo ya ndoa hapa yameingiaje?
Nenda pale unapochoma kuku pale, ukaite kiberiti pamoja na unga. Uje nao hapa tusonge ugali. Si unajua muda umeenda, nakaribia mdogo wako anafika saa hizi. Sijui umenielewa?
Na pilipili au?
Ndiyo, kila kitu aweke tena, alafu mwambie akikaushe vizuri uje nacho hapa. Sawa? Ufanye haraka mwanangu.
Dada. Dada. Dada.
Bwana kelele bwana ah, ndio nishachanganyikiwa hapa.
Najua unaitafuta hii. Si ndio?
Ni kweli kakaangu, hiyo ni pesa yangu. Maana nilikuwa naongea na simu hapa, nimetoa simu hapa na ndio nilipodondosha hapa hapa.
Ah, mimi nimekuona unavyohangaika hangaika tu hapa. Nikajua kabisa ni wewe utakuwa umedondosha hizi pesa. Shika.
Ndio hii. Asante.
Samahani dada, niko na shida mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani?
Ni ya kawaida tu.
Haya, ongea na kusikiliza.
Sawa. Dada, nimekuona kwa siku nyingi sana, ila sikupata bahati ya kusimama na wewe na nikaongea yaliyopo moyoni mwangu. Kwa leo nimepata hii nafasi, ngoja niongee. Mimi dada, nimetokea kukupenda.
Hivi unakielewa unachokisema? Subiri nikwambie kitu. Sio kila unamuona mzuri kwa nje, basi pia kwa ndani ni mzuri. Alafu usijaribu kucheza na akili za watu. Na sio kila unamuona anapita barabarani basi ukamuona kuwa na hadhi ya kuwa na wewe. Sikia nikwambie kitu. Alafu sio kila unamuona anapita barabarani basi ni type yako. Siku nyingine nitakuja kukirudia. Usijaribu kunisimamisha tena, nitakuwekea revenge usoni.
Anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy.
Vipi mrembo, mbona haraka sana? Tulia, mbona haraka sana?
Nilikuwa nawahi dukani kufuata mahitaji.
Sikia, shika business card yangu, utanicheki muda wote ukiwa uko na shida. Sawa.
Sawa.
Leo sasa zimebaki tatu, na hakikisha leo hizi zote zitaisha. Huyu bibi kashaingia kwenye mfumo, bado hizi tatu nazo nione matokeo yake. Hii nitadili nao ujue. Kashaingia kwenye line yangu.
Una kidai?
Vidali vimeisha, kimebaki kadi
Bei gani?
1500.
Nifungie.
Karibu tena.
Kumekucha au vipi? Vipi hapa?
Nivunja vidole.
Nitakuvunja vidole manake nini babu, mbona unafeli sana wewe? Oya, sasa vipi hapo shemeji? Mbona tokea siku ile mchumba wangu mimi simuoni, shida nini?
Masomo yamemshinda.
Masomo kitu gani shemeji wewe? Nani alosoma mpaka sasa hivi ana maendeleo?
Wengi.
Nani sasa niambie?
Sasa kwa naye shemeji ujue umuhimu wa elimu.
Ah, wewe niambie nani alosoma mpaka sasa hivi ana mafanikio? Wewe unamjua Juma Tututu wewe? Juma Tututu amesoma ametokea chini mpaka sasa hivi, afu vyeti vyake anapigia debe Mbagala, kwa unajua kusoma.
Ni watoto
Wewe asema angalia, unajua nini? Wewe kamwambie bi mkubwa zalao kama hizo na kwazizo. Mimi ameshanikosesha mchumba unajua. Wewe sasa mbona kama ipo mimi naongea na afu unaondoka maana yake nini sasa shemeji?
nimeagizwa mboga.
Kuagizwa nini unakujua kuagizwa?
Sasa shemeji ndo nini?
Ndo nini maana yake?
Sasa ndo ustaarabu gani huo? Nimeagizwa na mama.
Afu acha dharau babu, unanijua mimi sio mgeni wako au vipi? Unanielewa la katika mmoja, afu unajua wewe.
Bana acha hizo shemeji.
Naumwa nini?
Shemeji ndo ustaarabu gani sasa huo? Na mambo mengine unayoyafanya unafikiria shemeji hata kama.
Mimi nipata haraka. Sasa nafikiria nini sasa unacho unaniambia mimi nafikiria nini sasa?
Sasa ndo nini mboga hiyo nimeagizwa na mama.
Ndo nini babu wewe niangalie kama unavyonijua, wewe niangalie hivyo hivyo yani.
Bana shemeji sijapenda. Sasa ndo nini hivyo?
Ndo nini uongo? Afu kitu chenyewe.
Huwa unaangaliaga mambo mengine unayofanya sio vizuri.
Sema nini una fresh usipende na mimi mwenyewe sijapenda vile vile, kwani nini sasa?
Sijapenda.
Unaletea mimi ugaigai. Eti kusoma unajua kusoma. Juma Tututu mwenyewe amesoma mpaka sasa hivi vitu vyake anapigia debe mpaka unasema kusoma. Wewe unamjua chai wewe konokono. Baridi hapo yenyewe afu analetea mimi ugai kusoma anakujua kusoma. Watu wamesoma mambo.
Anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy, chechechele. Oya we.
Nora, mbona umechelewa?
Yaani mama, ungejua yaliyonikuta.
Sio leo kukuta, nataka kuniambia hicho kidali huko hakuna. Au kuna foleni umeikuta huko?
Bora hata ungekuwa hawajachoma yani.
Shida nini sasa?
Yule mpenzi wake na Shadia.
Mpenzi? Hivi kumbe mnasoma alafu mna wapenzi? Eh? Ndio maana shule hamfiki sasa hivi, ndugu yako hafiki shule na malalamiko kutoka kwa mwalimu, kumbe mna wapenzi sasa hizi. Na yeye ndio nani huyo mpenzi wa Shadia?
Mimi nimewezaje kufika hapa? Mbona umenifanyia hivi? Na nimefikaje hapa kitandani kwako? Eh? Au una dawa wewe?
Sikia nikwambie, sina dawa. Elewa kwamba wewe ulifika mwenyewe hapa kitandani. Afu wewe mbona mzuri sana, na pia wewe ni mrembo sana. Kwa hiyo nisingeweza ufike hapa nyumbani afu mimi nisifanye chochote.
Kwa hiyo hata kama ni mrembo ndio umeamua kunizalilisha kiasi hichi? Eh?
Tambua kwamba yani nyumba hii ukiingia huko siwezi kubali utoke bila mimi kufanya chochote.
Hebu acha huo upumbavu. Kwa hiyo huo uzuri wangu ndio umefanya unizalilishe kama hivi? Unifanyie kitendo bila ridhaa yangu? Mimi ni mke wa mtu na najiheshimu.
Mke wa mtu,
Mimi ni mke wa mtu na napaswa kuheshimu ndoa yangu. Hukupaswa kunifanyia kitu kama hichi.
sikia nikwambie,
Mama, si ndio yule siku ile ambaye alimfungia Shadia akarudi usiku ulivyomwagiza.
Yaani wewe sijui mpanzi, sijui mpenzi, sijui nani. Yaani namtamani mimi. Yaani anajikuta yeye mwamba. Yaani siku moja akiingia kwenye 18 zangu, yaani atanijua mimi sijui ndio nani yani. Namtamani vibaya sana.
Sasa mama, unaongea sana, unajua kafanya nini?
Akafanya nini kwani?
Amenipokonya kuku, amemla.
Yaani amekunyang'anya kidali kile nilichokilipia mimi hela kabisa, na nimeacha nimetenga sufuria la ugali nasubiria hicho kidali kija hapa nyumbani na mdogo wako akitoka shule ili tuweze kushirikiana wote tule chakula. Leo unarudi bila hicho kidali cha kuku, si ndio?
Mama, ungemuona ni mbabe huyo, nusu nikate makofi mbele za watu.
Sasa sikia, yeye sijui ndio mpenzi, sijui panzi, sijui linaishi polini, sijui nani. Kwani amekuwa nani hapa mtaani? Eh? Anajikuta yeye nani? Kalelewa hivi kweli yeye? Ana wazazi? Sasa subiri, nitamuonyesha kama yeye ni mpenzi au panzi. Takutana, we subiri. Twende ndani mwanangu. Twende.
mimi sikujua hilo kama wewe ni mke wa mtu. Na laiti kama ningejua wewe ni mke wa mtu, basi nisingeweza kuwa karibu na wewe.
Sasa ndo nakwambia mimi ni mke wa mtu. Tena ukiniona, yani kaa mbali sana na mimi. Naomba uniheshimu kama dada yako. Sijui umenielewa? Sitaki kijirudie tena hichi kitendo. Fanya mwanzo na mwisho.
Inaweza ikawa hivyo, lakini je, utaweza?
Kwa nini siwezi? Tubaki kuheshimiana.
Sasa unaenda wapi?
Naomba niruhusu niondoke.
Lakini nikwambie kitu, mume wako anafaidi sana. Hakika nilichokipata mimi nahisi kwake anapata zaidi ya mara mbili mara tatu. Acha nimpe hongera, wewe ni mtamu sana, na kwa hichi ulichonifanyia leo
Oh.
natamani kingejirudia tena.
Eti na wewe ni mtamu vile vile. Hongera.
Mimi ndo Lava Boy. Ah, eti na mume eti tukae mbali hivi? Mimi Lava Boy naweza nikaweza kukaa mbali na utamu kama ule? Siwezi kukaa mbali na utamu. Ngoja tuone.
Anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy, chechechele. Oya we machepere, anaitwaga nani? Kiboko yao mtani, huyo Lava Boy, kikweli yawezekani. Lava Boy. Ngashtuka mbali pusha na sadari, akaliwe mbali Lava Boy mtu hatari, akipita tu kama umeme, fisikali zote zinamtambua, akikufuata wala usemi no. Lava Boy no machuma chapua, anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy, chechechele. Oya we machepere, anaitwaga nani? Kiboko yao mtani, huyo Lava Boy, kikweli yawezekani. Lava Boy. Gari chuma leli chuma.